Nadhani alivyoona mimi nimebebwa, nimeingizwa kwenye gari, nimechanganyikiwa, naye akachanganyikiwa zaidi. Alhamdulillah, nashukuru sana Mungu. Kobisi nilimtafuta mimi mwenyewe mwenyewe. Tena ilikuwa ni Kobisi ni moja kati ya waigizaji nguli Lumole Matovolo, na amefanya kazi kubwa. Tayari ana alama yake kibiashara kwenye sanaa. Kwa hiyo kumfuata ilikuwa ni heshima kwangu kuanza kufanya na kazi na watu ambao wameacha alama ama nyayo zao zinasomeka kwenye tasnia. So that's what happened to Kobisi. Nikaongea naye, nikampa script. Nakumbuka kwenye ile season 1 kabisa tuanza kushoot kwanza demo. Episode moja tu ambayo dunia nzima hawajaiona hiyo episode. Kwa hiyo ni episode moja tu ambayo tunaifanya kama demo kwa ajili ya kuombea kazi. Kwa alivyoifanya. Oh my God. That was something extra. The combination, kwa sababu pale sasa wakajikuta wamekutana wote. Amina kwa maana Siwa, Mwadawa, Bistar, Farid kwa maana ya Cholo, Mashavu, I mean Clara, Bibie ambaye season 2 bado hajaingia, ataingia, lakini Catherine Credo walikutana. Angel John Winter Tukae, walivyokutana huwezi amini ni kama watu wanaojuana miaka 100.
Bwana.
Pamoja na baba yao Mzee Kala na mama yao. Yaani wamekaa tu hivi wanasoma yale vile vitabu vya script ambavyo nimevitoa copy. Wanasoma, wanacheka, wanatengeneza ile chemistry. From that day my heart melted. Yaani moyo wangu ulibubujika kusema Mungu wangu nimewapata kweli wa kwenye ile nyumba. Yaani kwa sababu ukishatengeneza watu kichwani, struggle ni kuwapata wale wale. Kwa hiyo for the first time, for a moment nikaona kwamba hey, nimewapata. It was a great great feeling kiukweli. Yeah. So that's how it happened.
Kombolela Best Series 2025.
No.
Kwanza tuambie wakati unapokea tuzo ni kitu ambacho ulikitarajia?
Hapana, hapana. Itakuwa hayawani. Kinyang'anyiro kilikuwa kikubwa sana. Katika kazi ambazo ziliingia East Africa, ziliingia series 10, 11. Na mimi kupitia kampuni yangu Nabra Creative nilifanikisha kuingiza kazi mbili kwa maana ya Kombolela na Jivu. Nyingine zilitoka Kenya, nyingine zimetoka hapa Tanzania, ziliingia kazi 4 na mimi kwangu zikatoka 2. So you can imagine. Kwangu ilikuwa ni kinyang'anyiro kikubwa kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa na watoto wawili pale, na Jivu na Kombolela. Kwa hiyo nani atakanifuta machozi mimi sijui. So kwenye mchakato I was sikuamini. Sikuamini ilivyokuja kwa sababu Zifu ni tamasha kubwa. Ni tamasha kubwa ambalo limekuwa pale for ages I would say. Kwa sababu hii unayoona hapa, hii Zifu ni ya 28 tangu kuanza kwake. So you can imagine ni miaka ya 90 huko ndipo ilipoanza kuanzishwa, na ni tamasha kubwa la kifilamu ambalo linafahamika Afrika. So kwangu it's a pride, ni thamani kubwa, ni fahari naweza kusema. Na baada ya kutangazwa pale Kombolela kama best series Tanzania 2025, I froze. I couldn't even stand. Sikuweza hata kusimama. Nakumbuka by then ilikuwa category ya kwanza ilikuwa ni mwigizaji bora wa kike ambaye alichukua mama yangu Bistar kupitia Kombolela. I was very happy for her. Na nakumbuka nilivyorudi chini kukaa nikamwambia sasa naweza kupumzika. Hata kama tutakosa nyingine, lakini kama ya Bistar imetoka, I'm happy kwa sababu Bistar ni mwigizaji mkubwa na naona fahari kuona nimegusa maisha yake ya kikaria kupitia maandishi yangu.
Lakini nashukuru.
Kwa kipindi chote ambacho amekuwa akifanya sanaa, hakuwahi kupata tuzo kubwa ya heshima until I got into the industry. So kwangu it was a big big feeling, so overwhelming. Ni hisia kubwa kali ambayo nilifurahia kikweli. So in the middle of that nakuja kusikia hey, Kombolela, and I was like, okay, once again. So yeah, that's how it happened. I'm grateful, nafurahi, ni heshima na naithamini kiukweli. Yeah, that's it.
Inatutengenezea confidence ya kufanya kazi zingine kubwa.
Sana. Sana. Na I normally say this, unapopewa tuzo ni kama unaambiwa deni. So you keep on working, keep on struggling, keep on kufanya vitu vizuri. Yeah, kubuni, kufanya na kufanya kwa ukubwa, kwa sababu mwisho wa siku the more you do, thamani ya kazi yako inaonekana na kufikia lile soko la dunia, kwa sababu tunafanya, yes, tunafanya vitu vizuri vikubwa, Katika namna hii hii ndogo, katika mitaji hii midogo, katika masoko haya haya ambayo bado tunagombaniana, na nikisema hivyo unaweza kunielewa zaidi, sababu wigo wa masoko yetu ya kuuza kazi zetu bado haujakuwa mkubwa, bado tunagombania pa kuuzia kazi. Nikikwambia hapa sasa hivi Azam TV pale kuna kazi za msururu karibia 20 30. Kwa hiyo wewe kupata nafasi hutakiwi kucheza, sio kama unanielewa. Producer sio Abduli peke yake, kuna producers wengi ambao wanafanya vizuri, wengine ambao wako kwenye mainstream na wengine wako bado chini huku wanaibuka. So all in all, tuzo ni deni, ni call ya kukuamsha kwamba una safari bado ya kufika, una mambo ya kuhitimisha, lakini kubwa zaidi ni kugo global. That's it. Yeah.
Kwa mara kadhaa nimekuona unakiri uwezo wa Bistar. Kuweza kwamba ni mmoja kati ya watu ambao una feel proud sana kufanya nao kazi, na hapa pia umesema. Hii inatokana na nini? Yaani kitu gani kipo ndani yako kwamba da wazaise? Yaani
She's a great person. She's a nice person. She's a very nice person kikweli. Kuna muda producer unahitaji mtu atakayekuelewa. In terms of kazi, in terms of maisha, in terms of challenges. Nadhani all the producers ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi na Shamira Ndwangira kwa maana ya Bistar will bear witness katika haya ninayozungumza. She's very supportive. Very supportive. Ni mtu ambaye kwanza yuko active na anapenda kazi yake. Ukituma script kwenye group ile soft copy, Bistar ndo msanii wa kwanza kuimaliza. Ni kama wale wanafunzi ambao ukishawapa assignment darasani anaandika haraka haraka, mwalimu naomba nisaishie. Yani she's that person. Kwa hiyo wanafunzi wale lazima wapendwe na walimu. Yeah. Kwa hiyo Bistar ni mtu ambaye yuko efficient, effective, active na anatoa ushirikiano. Kwa hiyo akimaliza atakupigia, atakuchambulia. Msanii mwingine ukimpa script anasoma sehemu ya jina lake tu, lakini Bistar anasoma story nzima. Story, na ndio maana.